Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Kwamba halitofanya kazi pamoja na CAG ambaye yeye huyu ni mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Bunge limepitisha jana azimio la kuto kufanya kazi wala kushirikiana na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad. Hivi sasa ninaye Profesa Musa Assad kwenye line ya simu ambaye ni CAG. Ndio CAG, katika haya kwanza nikukaribisha katika matangazo haya ya moja kwa moja.
Nashukuru sana Bwana Gabriel, nashukuru.
Ndio, katika hili lililo haya yaliyotokea, je, ulitarajia labda angekuwa hivi?
Nikwambie tu kwamba kwanza mimi niko likizo, na kwa kweli ni taarifa nilizisikia jana jioni na sijazipitia kwa kina na kuzifanyia tathmini. Kwa hiyo kimsingi sifikiri kama itakuwa busara kusema kwamba nina position hii kwa sababu sijafanya kazi yangu ya kufanya tathmini sawa sawa. Hilo lilikuwa moja. Lakini la pili, mimi naamini kama bunge limefanya uamuzi huu, basi lina mamlaka ya kufanya maamuzi hayo na lina sababu zake. Lakini kimsingi nilikwenda katika kamati tukazungumza, na mimi nafikiri kama imekwenda kwenye plenary, basi kuna kila sababu ya kufanya yale mazungumzo yetu kwenye kamati yawe wazi kwa kila mtu, ila kila mtu ajue nimeulizwa kitu gani na nimejibu kitu gani, ili kila Mtanzania aweze kufanya tathmini yake. Halafu then unaweza kupima kwamba hili lilipofikia ni sawa sawa au si sawa sawa. Kwa hiyo rai yangu ilikuwa ni hiyo tu, kwamba ile Hansard ya kamati ya maadili iwekwe wazi, kila mtu aone maswali gani yaliulizwa na majibu yalikuwa yapi. Hiyo ndio ilikuwa rai yangu tu bwana.
Na CAG, bunge kutoshirikiana na wewe kama walivyosema kwamba hawatoshirikiana na wewe, hii hasa ina tafsiri gani kisheria? Ni kwamba sasa ndio mwisho wa nafasi yako?
Umeniuliza kisheria, na wewe mimi si msema wa sheria, siwezi kujibu swali hilo kwa kweli. Lakini katiba inanipa mimi majukumu ya kufanya, na majukumu yake vile vile yale yanatekelezwa na bunge. Kwa hivyo kama bunge limeamua kwamba halitafanya kazi na mimi, ni vigumu sana kutofautisha mimi na ofisi, kwa sababu katiba inahitaji ofisi yangu na haihitaji National Audit Office. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zito sana hilo, na kama nilivyosema linahitaji tathmini kali ya watu ambao wana maturity kutazama athari zake ni zipi. Sasa tukifanya maamuzi ambayo hatujatazama athari zake, inaweza kuwa tatizo kubwa zaidi badala ya kuwa solution. Kwa mimi nafikiri tukae chini tutazame, alafu tuone athari ni zipi, ili kuepuka matatizo ambayo tunaweza kuyasababisha. Lakini naamini mimi kwamba kuna watu wenye busara na probably wametumia busara zao. Wasiwasi wangu ni kwamba huenda likawa litakuwa tatizo kubwa zaidi kuliko ambavyo linaonekana sasa hivi,
Kwa nini unaamini hivyo kwamba huenda likawa ni tatizo kubwa zaidi tofauti na inavyoonekana sasa?
kwa sababu technically tunaweza kuwa na constitutional crisis kwamba ripoti zimeshawasilishwa kwa rais na mimi siwakilishi ripoti bungeni. Kwa hiyo rais atasababisha ripoti zile ziende bungeni katika siku 6 zijazo, na kama bunge likikataa kuzipokea, hilo ni tatizo kubwa zaidi, ni contempt hiyo. Kwa hiyo wasiwasi wangu ni huo, na zikishawasilishwa bungeni zinakuwa public documents, mimi ninapata fursa ya kuzungumza, na hilo pia linaweza kuwa tatizo. Kwa hiyo tafsiri ya kwamba hatutafanya kazi na CAG ni tafsiri pana sana, inatakiwa tuijue vizuri. Sasa kama nilivyokuambia mwanzo, mimi sijapata hizi habari kwa uhakika, nitazitafuta leo, nitaongea na watu wangu, tutajua, halafu tutafanya tathmini kitu gani tunaweza kufanya labda.
Na unafikiri labda unaweza kuchukua maamuzi magumu kufuatia hatua hiyo ya bunge?
Mimi sina maamuzi yote ya kuchukua bana. Mimi tunachokifanya mara nyingi hapa ni kufanya dua tu basi. Watu waongozwe vizuri, wafanye maamuzi ambayo yana faida na nchi hii basi. Lakini mimi sina kitu cha kufanya. I'm just na constitutional duty zangu, nitaendelea nazo, nitaendelea kuzitekeleza.
Katika kile ambacho ulitiwa kwenye kamati ya bunge ambayo wengi hatufahamu na wewe ndio unayefahamu, unafikiri unajutia wakati mwingine ukitafakari kuhusu kile ulichokuwa umesema katika moja ya chombo cha habari huko nje, kama ulivyoambiwa kwamba umedhalilisha bunge, kwamba bunge ni dhaifu?
Mazungumzo hayo yote yalifanyika katika kamati na majibu yalitolewa katika kamati. Rai yangu ilikuwa tafuta Hansard ya kamati, ukiipata utaona maswali yalikuwa yapi na majibu yetu yalikuwa ni yapi bwana.
CG, tukushukuru sana kwa muda wako, hasa kwa ushirikiano wako katika haya na kuweza kufafanua hasa yale ambayo yanahusu kikatiba kuhusu hatua hii na mgogoro ambao unaweza ukatokea kikatiba.
Mujibu wa katiba, sheria na kanuni za kudumu za Bunge ambazo zilitungwa na Bunge lenyewe kwa ajili ya kuliongoza katika kutekeleza shughuli zake, na kwa kuwa Bunge la Jamhuri ya Muungano ni moja ya mihimili mitatu ya nchi ambayo umepewa jukumu la kikatiba la kuishauri na kuisimamia serikali kwa niaba ya wananchi, kwa mantiki hiyo inapaswa kuheshimiwa na kuthaminiwa na kila mtu. Na kwa kuwa Mheshimiwa Spika alipeleka shauri dhidi ya Profesa Musa Assad kutokana na kitendo cha kudharau Bunge na shughuli za Bunge kwenye Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge, na kwa kuwa Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge ilikaa tarehe 14 Januari 2019 hadi tarehe 25 Januari 2019, kuanzia tarehe 5 Februari 2019 hadi tarehe 8 Februari 2019 na tarehe 1 Aprili 2019 kufanya uchunguzi wa shauri hili ulioiwezesha kamati kubaini kuwa Profesa Musa Assad amekiuka masharti ya kifungu cha 26E cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge kwa kutamka maneno yanayodharau na kudhalilisha Bunge pamoja na shughuli za Bunge. Na kwa kuwa kitendo cha Profesa Musa Assad kutamka maneno yanayolishushia heshima Bunge ni kitendo cha dharau kinachodhalilisha na kulifedhesha Bunge, wabunge na jamii ya Watanzania kwa ujumla. Na kwa kuwa Profesa Musa Assad alionyesha dharau kwa kamati wakati wa mahojiano na hakujutia kutenda kosa alilolifanya la kudharau na kudhalilisha Bunge, na aliendelea kusisitiza kuwa ataendelea kutumia maneno yaliyolalamikiwa kuwa yanadhalilisha Bunge. Na kwa kuwa kitendo cha Profesa Assad cha kutamka maneno ya kudharau muhimili wa Bunge bila kupima athari ya kauli yake kwa taifa, tena akiwa nje ya nchi katika redio ya kimataifa, chombo ambacho kinasikilizwa ulimwengu kote, na kitendo cha kukosa uzalendo na uwajibikaji wa pamoja, yani collective responsibility, akiwa kiongozi na mtumishi wa umma, jambo ambalo ni tabia na mwenendo mbaya. Na kwa kuwa kamati ilimtia hatiani Profesa Musa Assad kwa kosa la kudharau na kudhalilisha Bunge kinyume na kifungu cha 26E cha sheria ya kinga madaraka na haki za Bunge sura 296, na kwa kuwa kanuni
Nikwambie tu kwamba kwanza mimi sasa hivi niko likizo, na kwa kweli hizi taarifa nilizisikia jana jioni na sijazipitia kwa kina na kuzifanyia tathmini. Kwa hiyo kimsingi sifikiri kama itakuwa busara kusema kwamba nina position hii, kwa sababu sijafanya kazi yangu ya kufanya tathmini sawa sawa. Hilo lilikuwa moja. Lakini la pili, mimi naamini kama bunge limefanya uamuzi huu, basi lina mamlaka ya kufanya maamuzi hayo na lina sababu zake. Lakini kimsingi nilikwenda katika kamati tukazungumza, na mimi nafikiri kama imekwenda kwenye plenary, basi kuna kila sababu ya kufanya yale mazungumzo yetu kwenye kamati yawe wazi kwa kila mtu, ila kila mtu ajue nimeulizwa kitu gani na nimejibu kitu gani, ili kila Mtanzania aweze kufanya tathmini yake. Halafu then unaweza kupima kwamba hili lilipofikia ni sawa sawa, au si sawa sawa. Kwa hiyo rai yangu ilikuwa ni hiyo tu kwamba ile Hansard ya kamati ya maadili iwekwe wazi, kila mtu aone maswali gani yaliulizwa na majibu yalikuwa yapi. Hiyo ndio ilikuwa rai yangu tu bwana.
Na CAG, bunge kutoshirikiana na wewe kama